Kutoka Mtwara tunakutana na mmoja kati ya mshikaji ambaye huyu jamaa bwana ni kama Harmonize Konde Boy, kupitia moja kati ya nyimbo yake ambayo nimesikia ni nyimbo ambazo anapita mikato ile ile kama ya jeshi Harmonize, lakini pia mchizi ana vingi vya kuvizungumza, sababu kuna tetesi za chini chini ambazo nimezisikia kwamba kama kuna damu fulani yeye na Konde Boy. Hebu tupige naye story tujue kitu gani ambacho anaweza kutuhakikishia hapa, lakini pia safari yake ya muziki pale ambapo ameanzia. Inakuwaje man?
Bana, mimi nashukuru sana Mwenyezi Mungu atie wepesi.
Kama kawaida, watu wanaokusikiliza sasa hivi kupitia katika TV yetu wapende wafahamu tunazungumza na nani hapa kutoka Mtwara.
Kama kawa mwanangu. Bana, mwanazungumza na Mtua Yao Yao ambaye wanamuita Konde Boy wa Mtua.
Mtua Yao Yao, Konde Boy wa Mtua.
Yeah.
Bwana ni mmoja kati ya msanii ambaye nimeona kwanza sijini umepata na nguo ambayo ndani yake ni koti la kijeshi kabisa hili.
Yeah, sawa sawa, yes.
Na juu koti kubwa sana, japokuwa joto kali Mtwara, lakini hukuliwaza hilo ukapiga koti kubwa, lakini pia kuna kikoti cha jeshi. Hii ilikuwa una maana gani hasa?
Kwanza mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, au sio? Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba koti zote ambazo nimevaa zote nimepewa, au sio? Mwenyezi Mungu amtie wepesi. Harmonize sio mtu mbaya kwa sababu nimekutana naye na nimeonana naye mwaka jana mwezi wa 12, alikuja na show ya Twist Sayona, aliperformance, lakini nikakutana naye na watu walinipeleka wakaniambia wewe umefanana na Amonenga, na kwa kuwa unaimba ngoma za Amonenga cover na unamkubali Harmonize, basi ngoja tukupeleke. Nikakutana naye, Allah akatie wepesi, nikakutana na Harmonize akanipima vitu kadhaa kadhaa, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu mambo yako sawa. Nikapewa zawadi kadhaa kadhaa ambazo kama koti nililovaa la Fall in Love ya, na hili koti la jeshi ambalo amenipa Amonenga na vitu vingine vingine ambavyo siwezi kusema kwa sana kwa sababu vya siri kidogo.
Kwa hiyo nataka useme kwamba hizi koti mbili hizi amekupa Harmonize.
Ya, koti mbili.
Na hili koti ambalo umevaa hili hapa ni ile ambalo Harmonize aliimbia ile nyimbo yake Fall in Love, ile nyimbo yake ambayo alimuonesha kama kwa kibanda cha simu.
Ya. Ya, bana, hili koti ndo lile la kwenye Fall in Love. Naomba wanangu waelewe, au sio? Kwamba mimi mtu wa Yao Yao, na kikubwa kwamba bahati mpaka nikafikia kupata koti, kwa sababu kwamba watu wako wengi na wanamkubali Harmonize na wengine wamesoma naye Harmonize, wamecheza kijiji chao, lakini mimi nimepata bahati, nimepewa koti zaidi ya tatu na kifedha ambacho fedha kabisa, lakini ni siri kwa sababu nitakuja kutaja hata kama baadaye Mwenyezi Mungu akijalia kama nitakuwa niko vizuri.
Unahisi kwa nini Harmonize hakutaka kusapoti kipaji chako, kukutoa sehemu moja kukipeleka sehemu nyingine? Ameweza kukupa mavazi na lakini sio kukutoa hapa, labda kukupeleka sehemu fulani, kukuonyesha njia, ili mradi kuhakikisha Mtwara inapata wasanii wengi sana ambao wanaimba muziki wa Bongo Flava.
Bana, kwanza mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, au sio? Naitwa Mtua Yao Yao. Kipindi niko namkubali Harmonize na mpaka leo namkubali Harmonize. Kipindi kile mimi nilikuwa bado sijafunguka kuimba. Nilikuwa ninaimba ngoma za Harmonize. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu angejalia kama ningekuwa kipindi kile ninafunguka nyimbo za kwangu natunga, basi Harmonize nadhani kama Allah angejalia tungekuwa pamoja, au angenichukua angenishika mkono sehemu namna hiyo. Lakini muda ule mimi nilikuwa ni mshabiki wa Harmonize. Kwa hiyo nimetokea kwa ushabiki nikafikia mpaka leo naimba. Kwa hiyo yeye ndo amenifanya niimbe baada ya kunipa zile zawadi. Yeah.
Yeah. Mmoja kati ya kitu ambacho nasema chini kwa chini, naweza Harmonize akafanya surprise hapo juu. Na leo na wewe upo, unatamani kitu gani ambacho kifanye kwa Harmonize ili mradi aone kile kitu ambacho unacho, kwa sababu Harmonize ni msanii ambaye amepiga hatua, lakini pia anasaidia wasanii wengine wengi zaidi ambao nao wamefika nafasi moja ama nyingine kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava. Tukazungumzia kina Kili, Chidi, Angela na Ibra. Wewe nawe nafasi yako ipo pale Konde Gang?
Mimi nafasi yangu pale haipo kwa sababu bado sijatambulika. Na
Kwa nini nafasi yako haipo? Ama uwezo mdogo ama nini?
jamani, mimi kwanza niseme Mwenyezi Mungu atie wepesi, munisamee sana kwa sababu wengi mitaani wanazungumza, oh, jamaa amekutana na Harmonize na nini, kapewa zawadi makoti viela, mbona hajamchukua na nini. Mimi nakutana na Harmonize jamani, mimi nilikuwa naimba tu cover nyimbo tu za Harmonize za kumkubali, wenyewe wanaonaita kumkubali ndio kitu kilichofanyika, lakini sasa hivi ndio nafunguka naimba. Kwa hiyo kama ninafunguka naimba, basi Mwenyezi Mungu atie wepesi, kama ananisikia basi aje kutengeneza mziki wangu uwe mzuri, kwa sababu na ndoto na mimi nifike mbali. Nashindwa kufika mbali kutokana na uwezo. Yeah, nashindwa.
Vijana wengi wa Mtwara wanaishi maisha mengi, wanatamani kufikia kama Harmonize ambapo amefika. Unahisi hii ni nini? Harmonize kuna kitu gani ambacho Amekiweka kwa vijana wa Mtwara mpaka wanamuamini kuliko kitu kingine?
Mwenyezi Mungu atie wepesi kwa sababu Harmonize ni mtu mmoja mzuri sana. Hata anapokuja Mtwara anakuja kwa wanawe au ndugu zake, mama zake, baba zake, bibi zake, babu zake, na ndugu zake pia kama sisi akina Mtua yao yao ambaye tumechipukia. Kwa hiyo Harmonize ana sifa mbaya, na kama anatetereka basi ni Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo anavyojua kwamba binadamu yote akosi mapungufu, lakini Mungu amemteua bwana mdogo Harmonize au bwana mkubwa Harmonize aje kutengeneza mziki mzuri, na uimbaji wake ni mzuri na feeling zake ziko sawa na matamshi yake ni mazuri, ndio maana mimi amenifanya na mimi niimbe.
Unahisi ni kitu gani ambacho Harmonize bado hajakifanya hasa hasa kwa vijana ambao wanatokea katika mkoa huu wa Mtwara?
Mimi ninachoomba kwamba Harmonize kama anakuja, kama sisi wadogo wadogo tuliokuwa chini, nadhani kwanza atuunge mkono kama Mwenyezi Mungu atajalia. Kama ananisikia basi aniunge mkono, kwa sababu bado naumia sana na bado nauza ulembo sana mitaani, nazungusha. Nazungusha, nauza ulembo, naenda kurekodi nyimbo. Nauza ulembo, naenda kurekodi nyimbo. Mpaka video zinakwenda zinanishinda kutokana na performance ya fedha. Yani fedha ndo inakuwa ngumu. Lakini ndio maana nimefikia, hii ni nyimbo yangu moja jamani. Naomba mnisikie, nimeimba nyimbo moja tu. Zingine ziko kichwani.
Sema umekiwasha mzee wangu.
Ni nyimbo moja tu, lakini
Hebu wape moja ile ambayo umeiperform pale jukwani kidogo.
ile inasema funika, funua, bandika, bandua, sikujua Konde Boy wa Mtua, teke linasumbua, jeshe wa mvua jua, na mimi nawainua wale wanesumbua, che twende mpaka Babura, wakina Ashura, naye ananikuna, kumbe ananichuna, kuna watu wanatafuna kisiri siri. Oh, tuseme wa ua ua ua, tuseme wa ua ua ua, tuseme wa ua, che twende tuseme wa ua ua ua, tuseme wa ua ua ua, tuseme wa ua, che aga purumpaka madangwa wanochezea vifaranga kwa watoto so wa shamba hawaendi kwa waganga, che che sokoni, shimoni, ziwani, kwa doni we na wavuta vuta, nikampake mafuta nimsogeze kwa ukuta tujifunike shuka aga tuseme wa ua ua ua, tuseme wa ua ua ua, tuseme wa. We ina flavor, ina popu.
Unatisha sana mzee wangu. Bwana, kitu gani sasa ambacho tunakifanya sasa hivi kuhakikisha mziki wako unakwenda?
Mimi kikubwa mimi najitahidi bwana kuomba, hata kama kuna mtu mtaani ananisikia, Mtua yao yao nahangaika sana, na jina langu ni kubwa, lakini sio kubwa kwa sababu jina langu limekuwa kubwa kwa ajili ya uza urembo. Kwa hiyo wanangu niliouzia perfume, mswaki na dawa, white dent, wallet za kuungaunga, mikanda, foni za kusikiliza, beti za simu. Bwana wanangu ndo ambaye wanasikiliza ngoma zangu sana. Ngoma yangu ni moja, lakini hiyo hiyo ndo wamesikiliza. Kwa hiyo nitajitahidi, nitapambania ili niweke nyingine waendelee kusikiliza. Kwa hiyo naomba na wale wananisikia ambaye kidogo wana mashavu, Mwenyezi Mungu amwajalia kipato kipo. Kama wananisikia basi waje kunipambania ndugu yao.
Sasa kama inatokea nafasi kutoka Wasafi na sio Konde Gang, uko tayari kutua Wasafi?
Ase. Bwana, hii itakuwa ngumu kidogo kujibu kwa sababu mimi bado bwana mdogo. Siwezi kutaka mabawa. Watu watasema huyu bwana mdogo mbona kapagawa au chawa. Kwa hiyo ninasema tu inshallah Mwenyezi Mungu atie wepesi. Anataka kutokea basi atokee, lakini kwa hili kubwa hili siwezi kujibu kwa sababu mimi bado bwana mdogo. Yeah.
Bwana, shukrani mzee wangu Konde Boy wa wapi pale?
Mtua.
Mtua, Konde Boy wa Mtua, mmoja kati ya msanii ambaye nimekutana naye hapa Mtwara katika show ya Ibra ambayo inafanyika leo tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka 2021. Ni mmoja kati ya mtu ambaye unavyoona ametoka kunielezea kwamba koti ni lile ambalo Harmonize ameambia kwenye ngoma yake ambayo ilifanya vizuri ya Fall in Love, ambayo mmoja kati iliyokuwa kwenye albamu yake mpya iliyopita ya Afro East. Umeona koti jekundu lile lile ambalo alikaa nalo kwenye kibanda cha simu. Kwa hiyo unaweza ukaacha komenti yako hapo kupitia mshikaji hapa, lakini pia ametuimbia kidogo. Acha komenti yako kupitia kipaji chake ambacho vile anacho, ndio sawa zaidi. Unaweza ukapita pia ukamcheki kwenye mitandao ya kijamii zaidi kwa jina ambalo amelitaja hapo kwa update zaidi. Asante.